Jordan, kwa mimi nilivyoelewa, ina maana kuu mbili. Maana ya kwanza ni mwisho wa safari yako, lakini pia ni mwanzo wa safari yako. Inawezekana ikawa mwisho wa safari yako ukatamani kuvuka lakini uvuki, lakini pia ukawa ni mwanzo wa safari yako. Kwenye sura ya 3 kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maandiko yanasema Musa akamuomba Mungu avuke kwenda Jordan, akamwambia no, hii ngoma uvuki, mwambie Joshua avuke. Nikwambie kitu, ili kongamano hili askofu ameona kuna ugumu wa safari hii tunakoiendea. Kuna jambo kubwa ambalo Mungu ameliandaa hapa, kama kuna mtu ambao umesimama mbele yetu kama kizuizi. Kwa hiyo hili kongamano ni sababu mojawapo ya kututoa mahali kutupeleka mahali. Mlima wa Moto, tusilale kwenye hili jambo wala tusilidharau. Hili ni jambo zito sana. Huenda ukawa ndo mwisho wako, lakini pia unaweza ukawa ni mwanzo wa kwenda kuona mazuri kuliko uliyoyaona mwaka jana. Yako mengi ambayo yameandalia mbele yako kwenye hili kongamano. Hii tuvuke mpaka Jordani. Musa alitamani hakuvuka. Wewe leo uko hapa unanisikia, kamata sadaka yako pale ulipo, tuvuke pamoja. Kwenye kuvuka hili usinyamaze. Chukua shilingi 500, chukua shilingi 1000, chukua shilingi 2000, chukua 10,000, chukua 20,000, twende nayo tuvuke. Bwana asifiwe. Lazima tuvuke kwenye hili swala la kuvuka, wala usikae kinyonge. Kwenye hili lazima tuingie mifukoni tumwambie Mungu tuvuke. Hapa wengi waliomba maombi hawakuvuka, lakini kibali cha Bwana kitatuvusha kwa kauli ya bishop aliyoisema. Kiko kibali kenye ushindi zaidi mbele za Bwana. Nimeongea na watu, wewe kamata tu sadaka yako, wasije wakaninyang'anya hii maiki. Njoo tumtolee Bwana. Kimbia hapa kwenye hii madhabahu, njoo, njoo tu, njoo tu na kile ambacho unacho.